Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Dr. Bashiru Ally ametuma salamu za rambirambi kwa Rais Dr. John Pombe Magufuli na Watanzania kufuatia ajali ya kuzama kwa kivuko cha MV Nyerere mkoani Mwanza na kusababisha watu 225 kupoteza maisha na wengine kujeruhiwa. Dr. Ally ametuma salamu hizo akiwa mkoani Mtwara kwa ajili ya ziara ya kikazi na kusema amelazimika kubadili ratiba ya ziara yake ili kuendana na maombolezo.
Na tuendelee kuwaombea na kutumia wasaa huu kutafakari namna tunavyoweza kukabiliana na majanga yanayotokea. Hili ni janga kama majanga mengine, na tutapata fursa ya kutafakari na kujadiliana namna nzuri ya kusimamia vyombo vyetu vya usafiri na shughuli zote zinazohusu huduma kwa Watanzania. Kama alivyosema mwenyekiti wetu na rais wetu, muda huu ni muda wa kuomboleza na kutafakari kwa namna ambayo inajenga utaifa zaidi badala ya kutuchanganya na kusababisha mkanganyiko. Kwa hiyo hata mimi sijasitisha ziara yangu, lakini itabidi baadhi ya ratiba zirekebishwe ili ziendane na mazingira ya maombolezo.
Nao baadhi ya wabunge mkoani Mtwara wametuma salamu za pole na kuomba mamlaka husika kusimamia taratibu na sheria ili kuhakikisha matukio ya aina hiyo hayajirudii.
Pole, ni msiba wa kitaifa, ni msiba wetu sote, na pia tunampa pole Mheshimiwa Rais wetu kwa sababu yeye ni kama baba yetu kwa msiba huu. Tuwape pole, tuwaombe wenzetu ambao wamepoteza wapenda wao wawe na subira, na tuendelee kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu wale marehemu ambao wametangulia mbele ya haki.
Na Watanzania wenzangu kutoa salamu za rambirambi na pole kwa wafiwa wote ambao tumepata msiba wa kitaifa ni ajali ya meli ya MV Nyerere. Mwenyezi Mungu awape heri na moyo wa subira kwa wote waliokutwa, na Watanzania tushikamane, hasa kwenye kipindi kigumu cha msiba uliotufika.